Tangu mwaka wa 2000, juhudi za pamoja za kimataifa zimeokoa maisha zaidi ya milioni 74 dhidi ya kifua kikuu. Hata hivyo, maendeleo haya yameharibiwa na mambo kadhaa, ikiwa ni pamoja na janga la COVID-19.
We set a target to reach 40 million people with TB with treatment, and we reached 34 million. We set a target to reach 30 million people with preventive treatment, but only reached half that many.
Shirika la Afya Duniani limetangaza mgogoro wa ufadhili katika mapambano ya kimataifa dhidi ya kifua kikuu.
The out-of-pocket costs associated with treating TB expose them to financial hardship or drive them further into poverty.
Ufadhili wa huduma za kifua kikuu katika nchi za mapato ya chini na kati ulipungua kutoka dola bilioni 6.4 mwaka 2018 hadi dola bilioni 5.8 mwaka 2022. Hii inaashiria pengo kubwa la asilimia 20 la ufadhili katika kutekeleza programu muhimu za kifua kikuu. Nchini Kenya, watu 120,000 huambukizwa kifua kikuu kila mwaka na 32,000 hufa kila mwaka.
In 2021, TB killed more than 1 million people.
WHO inatoa wito kwa viongozi wa ulimwengu kujitolea kufikia malengo madhubuti kwa miaka 5 ijayo. Malengo yaliyopendekezwa yanajumuisha kufikia asilimia 90 ya watu na kinga ya kifua kikuu, kutumia vipimo vya haraka vinavyopendekezwa na WHO, kutoa huduma bora za bima ya afya na kutoa leseni ya chanjo mpya ya kifua kikuu.
The only licensed TB vaccine was developed more than a century ago. It saves thousands of lives every year by protecting young children, but does not adequately protect adolescents and adults.
Kwa sasa, chanjo ya BCG inasalia kuwa chanjo pekee iliyoidhinishwa ya kifua kikuu kwa zaidi ya miaka 100. Ben Kirera, K24, Nairobi.